Hali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii niko hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel yetu, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele ili kupata zetu update za kila wakati. Bwana, moja kwa moja bila kupoteza muda niweze kuletea ile story ambayo basi nimeweza kukuandalia. Bwana, issue nzima ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala Frida Masanja penzi lao linazidi kutaradadi kila kukicha bwana. Hizi ni picha ambazo basi nilizoweza kukuonyesha, ni picha ambazo zimeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii ikiendelea kuonyesha wawili hao wakiwa hapo katika penzi moto moto. For this time tunafahamu kabisa kwamba Harmonize pamoja na Kajala tayari wameshaweza kurudisha mahusiano yao. Sasa hii imekuwa ni kitu kikubwa sana kwa mashabiki wa Harmonize ambao basi walikuwa wakimforce Kajala kwa kumkuta kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kumwambia aweze kurudiana na Harmonize baada ya kuweza kumuona Harmonize anafanya mambo mengi ya ajabu kuhusiana basi na Kajala ili angalau basi penzi lake liweze kurudi. Ifahamike kitu ambacho kilifanya kitu kikubwa sana na kitu cha kushangaza ni pale aliweza kuweka bango pale Dar es Salaam lenye jumla takriban milioni 12. Unaweza kuona kwamba ni mambo ya ajabu ambayo Harmonize alizidi kuyafanya na kuzidi kuwashangaza watazamaji washabiki zake. Sasa hii inaonyesha kwamba Harmonize na Kajala tayari wameshaweza kurudiana na mpaka sasa tunapozungumza penzi lao limeweza kurudi moto kweli kweli. Kama unavyoona hizo picha zimeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii, japo wawili hao bado hajathibitisha kwamba tayari wamesharudiana, lakini picha zinaonyesha kwamba wawili hao tayari wamesharudiana kutokana basi na picha hizi zikiwa zinaonekana mapozi ambao wanakuwa wamekaa, yani wapo katika mikao fulani ya kimahaba ya kimapenzi. Moja kwa moja basi unaweza kuona taswira fulani kwamba Harmonize na Kajala tayari wamesharudiana. Sasa nini mtazamo wako kuhusiana na hiki? Share maoni sehemu ya section zeni, subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.